Shalom. I greet you in the name of Jesus. I am Pastor Jac. Nakukaribisha tena kwenye neno la Mungu siku ya leo kwa dakika chache, na liko jambo ambalo naamini utajifunza na litakusaidia sana. Before that, let me pray before God. Bwana Yesu, nakushukuru kwa hii neema uliotupa siku ya leo. Asante kwa huyu mtu uliyempa neema ya kusikiliza somo hili na kutazama. Naomba baraka zako ziwe juu yake Mfalme, ukamsaidie, ukamrehemu, ukampe nguvu, ukampe uweza, mpe neema ya kuendelea kufuatana pamoja na mimi, na kwa uchache huu Bwana ukambariki katika jina la Yesu Kristo, amen. Be blessed. Leo nataka tujifunze kwa upana kwa habari ya kitu kinachoitwa siri ya kupokea unabii. Siri ya kupokea unabii, the secret of receiving prophecy. Watu wengi wamekuwa wakifanyiwa unabii, wakitabiliwa maombi mengi, lakini mpaka leo ule unabii bado haujatimia. Kuna kundi kubwa la watu siku hizi ambao wanatabiliwa mambo mengi mazuri and wonderful enough, wanashangaa pamoja na kwamba wametabiliwa mambo yaliyo mazuri bado hayatokei, bado hayo mambo hayajatokea kwenye maisha yao, na jambo hili limekuwa likileta mkanganyiko. Watu wengine wameanza kusema labda manabii ni waongo, labda manabii wanatabiri kwa sababu tumetoa sadaka, something that is very wrong. Lakini iko siri mojawapo ambayo natamani uelewe unapofanyiwa unabii mahali popote, kwamba kila mahali ambapo unabii unatokea panatakiwa baada ya kutabiriwa, yule mtu aliyepewa unabii ana kitu kimoja anapaswa kufanya cha kuchukua maamuzi, to take action. So watu wengi wanapokea unabii lakini wanasahau kuchukua maamuzi, na maamuzi ambayo yanapaswa kuchukuliwa ni yale maamuzi ya kijasiri ambayo kwa akili ya kawaida huwezi kudhania kwamba yatakupa matokeo sawasawa na unabii uliotabiriwa. Unabii unaweza ukawa mkubwa to the large extent. Unabii unaweza ukawa ni mkubwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini maamuzi unayopaswa kuchukua ni madogo, na kwa udogo huo huo Mungu anakamilisha unabii. So the secret ni kwamba Mungu anakamilisha unabii uliouchukulia maamuzi kwenye kile kidogo ulicho take action related to your prophecy. Hapo hapo ndipo Mungu anakupa muujiza. Vinginevyo, man of God and woman of God, utaendelea kutabiriwa mambo makubwa na mazuri. Utatabiriwa kwamba utakuwa mwimbaji mkubwa, watakutabiria kwamba utakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, watakutabiria kwamba utakuwa mfanyabiashara mkubwa, watakutabiria kwamba utakuwa tajiri siku za usoni, lakini usipochukua maamuzi, unabii hautatimia. Nataka nikuoneshe wakoma wanne ambao ni maarufu sana kwenye Biblia. Hawa wakoma ni maarufu kwenye Biblia leo. Tunawapata kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 ule mstari wa kwanza na mstari wa 3 mpaka wa 6. Hapa kuna siri imejificha pale, sitakusomea kwa upana sana kwa sababu ya muda, lakini natamani uelewe. Hapa sura ya kwanza inaelezea Elisha anatoa unabii wa uwepo wa chakula kingi baada ya njaa kuikumba nchi hiyo. Baada ya ile njaa kukua kubwa kwenye nchi, mfalme yule akatuma watu wakamkamata Elisha, akasema kwamba njaa hii imefikia kiwango ambacho watu wanakula watoto wao, siwezi kukubali. Nitamkamata Elisha, asiposhindwa kufanya unabii juu ya chakula nitakata kichwa chake. Elisha alivyosikia hivyo akatoa unabii akasema, hapana, kuanzia kesho majira kama haya chakula kitapatikana kwa wingi. But listen what happened after that prophecy. Nini kilitokea baada ya huo unabii? Kilichotokea baada ya huo unabii, nchi imekumbwa na njaa kubwa. Elisha ametabiri kesho, yani one day 24 hours. Within 24 hours chakula kitapatikana. Now listen, ilikuwaje chakula kikapatikana? Katika hiyo nchi walikuwemo wakoma wanne. Hawa wakoma walikuwa wanakaa langoni pa mji, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya nchi wakoma hawakuruhusiwa kuingia ndani ya mji. Kwa walikuwa wamekaa pembeni, hawaruhusiwi kuchangamana na watu ambao hawana ukoma. Wakiwa wamekaa kule, njaa ikawapiga. Ukumbuke wao walikuwa wakipata chakula kutokana na yale makombo ambao wanaombaomba kwa wapita njia kwenye lile lango. Kwa hiyo kama mwenye chakula amekosa chakula, uwe na uhakika yule aliyetegemea kupewa na yule mwenye chakula naye hatopata. Wale wakoma wakawaza kwamba tukikaa hapa getini ile njaa itaendelea kutupiga, lakini tukisema tuingie mjini kwenye nchi yetu, huko nako pia kuna njaa, tutakufa kule, tutakufa kabisa, kwa sababu hata kule kuna njaa. Wasipotuua kwa njaa, tusipokufa kwa njaa, basi wale wenyewe watatuua, kwa sababu kwa sheria za nchi yetu haturuhusiwi kuingia, maana sisi ni wagonjwa. Wakawaza tunafanyeje sasa?
Wakaona hapa kitu cha kufanya nini? Twende kwenye kambi ya wanajeshi, kambi ya Washami. Ile kambi ya Washami ambao ni wanajeshi wao wana chakula kingi, twende kule. Mambo mawili yanaweza akatupata. Jambo la kwanza, wanaweza wakatuua kwa sababu haturuhusiwi kuchangamana na wao, lakini pia sisi sio sehemu ya nchi yao, sio sehemu ya kambi yao. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wanaweza wakatusamehe. Ikitokea wametusamehe, hatutokufa kwa njaa, maana wao wana chakula, tutakula makombo yao. Wakakubaliana, wakasema, wakapima maji na unga, kipi bora? Wakaona tukibaki hapa hapa tunakufa, tukienda mjini pia tutakufa kwa sababu njaa ipo, na hata tusipokufa kwa njaa tutakufa, watatuua wao. Nini tufanye? Wakakubaliana kwamba kwa sababu mambo yamekuwa hivyo, twende tu kwenye nchi ya Washami, ni afadhali tukafie kule kule. Sikiliza kilichotokea. Wakati wanatembea wale wakoma wakiwa njiani kuelekea kwenye kambi ya Washami, na ufahamu kwamba wakoma ni wagonjwa ambao wanakuwa miili yao imedhoofika, miili yao imekakamaa, hawana ulaini wa ngozi, ngozi yao imeharibika, miguu yao imekakamaa. Kwa hiyo ule utembeaji, namna wanavyotembea wakoma, wanatembea wanainua mguu mmoja mmoja, kinatokea kishindo cha kawaida mithili ya mtu aliyevaa kile kiatu cha juujuu kinachogonga juu ya tiles, kinachogonga juu ya sakafu. Sasa wale wakoma wakiwa wanatembea na ile kishindo yao ya ukoma, wanatembea wanapiga hatua moja moja, pa pa pa, kama kawaida yao. Mungu akatumia kile kishindo kidogo cha wakoma akakiongezea nguvu. Wale Washami wakasikia ni vishindo vya magari ya farasi, wakakimbia wakaacha chakula. Wakoma walipofika wanashangaa, wanakuta kambi haina mtu hata mmoja, hata wao hawajui nini kilitokea. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alikiexpand kile kishindo chao. Maana yake nini? Maana yake kishindo ndicho kilichowakimbiza Washami. Unabii wa Elisha ukakamilika. Unabii wa nabii Elisha ulikamilishwa na kishindo cha wakoma. Walipochukua maamuzi, waka take action, wakaanza safari ya kuelekea kambi ya Washami, ndipo Mungu sasa kwa nguvu ya unabii iliyokuwepo nyuma yao, Mungu akatanua kile kishindo, wakafika wakiwa salama, wakakimbiwa. The secret beyond on this prophecy ni kwamba ujasiri wa wakoma wa kutake action kwenda kwa Washami ndio uliowapa ushindi, unabii ukakamilika. That means for the prophecy of Prophet Elijah kuwa succeed ilitokana na ujasiri waliokuwa nao wakoma. Wewe umefanyiwa nabii ngapi? Umeombewa maombi mara ngapi? Una maneno mangapi ya kinabii kwenye kichwa chako? And then you are waiting for that prophecy to come to pass. Haitakuja kutokea kwa sababu it needs you also to take action with a small thing that you have related to that prophecy. Kama ulifanyiwa unabii wa kupata ndoa, basi ni majira yako kwenda kuchumbia. Umeambiwa utaoa ndoa nzuri, utafunga ndoa ya kifahari. After that prophecy, nenda barabarani, tafuta wachumba, chumbia. Ukitabiriwa kupata mtoto, after that prophecy, go to your husband and meet your husband, then upate ujauzito. It's only that. Kama ulifanyiwa unabii wa kuwa mfanyabiashara mkubwa, it doesn't matter. Marketing lazima utafanya. Utafanya marketing, utafanya business, utaajiri, utaboresha bidhaa yako. From that point unabii utakuja kutimia. Watu wengi currently prophecy zao hazijatimia kwa sababu they are only waiting for the prophecy to come to pass. Haitakuja kutokea kwa sababu ili unabii utimie unahitaji hatua ya yule aliyetabiriwa. Wana wa Israeli wamekaa pembeni, wanajikunyata, wanashangaa, unabii umeshatolewa, wanajiuliza chakula kinatokea wapi, hawaelewi. Lakini wale wakoma wao wakachochewa kinabii, wakachukua maamuzi, wakatake risk of that prosperity. Listen to me brother and sister, tutakuombea maombi mengi sisi watumishi, tutakutabilia kwa kadiri ya Roho wa Mungu atakavyotuelekeza. Lakini sikiliza nikwambie, huo unabii hautatimia mpaka utake action kwa jambo dogo lolote ulilonalo linalohusiana na huo unabii. Kama umetabiriwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, basi utapaswa uanze kabiashara kako na mtaji mdogo huo huo, lakini biashara yako ifanane, maono ya biashara, mawazo ya biashara yafanane na kile kiwango cha unabii. If you fail that, ukishindwa hapa, hakuna unabii utakao kuja kutimia. Utawalaumu wachungaji, utawalaumu watumishi, utasema ni manabii wa uongo. Lakini listen, hakuna nabii wa uongo kwenye majira kama haya. Sikiza nikwambie, katika majira kama haya ukipokea unabii, from that point, from that day ulipopokea unabii, nenda kaanze majukumu. Go and take action inayofanania na unabii wako. Anza biashara yako, Umetabiriwa utapata kazi, anza kutuma maombi. Anza kutuma maombi brother, don't wait. Ni kweli umefanyia prophecy that you are about to receive job, you will receive job this year. Hasa utapokea job mwaka huu, alafu hauombi ajira. Zinatangazwa unapoteza, mimi sitaki hiyo kazi. Iko nyingine ambayo Bwana ameniandalia itakuja tu. Ipi sasa hiyo ambayo hautotuma maombi? Lazima utume maombi. Kama lazima utume maombi, kwa nini vitu vingine unapuuza, unasikilizia kimya kimya? Listen to me, take action brother. Take action from today ili unabii wako uweze kutimia. God bless you. Have a good day. Nikuombe usubscribe channel yangu, unifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii TikTok, Instagram and YouTube. God bless you. Have a good day. Shalom.